Mifumo ya kuchakata matokeo shule za msingi, sekondari. Hapa tunajifunza namna ya kuprinti ripoti za wanafunzi walio wengi zaidi. Cha kwanza kabisa itakupasa utengeneze folder kwenye local disk C. Utakuja hapa, bonyeza this PC, local disk C, users, public, uta right click, fungua folder lililoandikwa afu lipe jina PRF, ipe jina ya PRF, PRF. Baada ya hapo utatoka tu. Ukishamaliza utafungua sasa mfumo wako. Mfumo wetu ni huu hapa. Ukishafungua dashboard ni hapa. Mfumo na mambo mengi sana. Leo nazungumzia tu mambo ya namna ya kuprint report. Kuna masomo hapo, utajaza alama kwenye somo husika. Hapo kuna school information, utaingiza taarifa za shule. Hapa ni registration, utasajili wanafunzi wote pamoja na namba za simu kama inavyoonekana hapa. SMS kwa wazazi, general result na top 10. Sasa leo tunazungumzia ripoti. Kufungua ripoti itafunguka namna hii, ipo hivi, na hapa ni serial number. Kwa mfano ukibonyeza hapa kushusha, itashusha chini mpaka wanafunzi yule wa kwanza kabisa itakuwa inabadilika hapa hivi. Sasa mimi nataka kuprinti labda kwa mfano nikitaka kuprint huyo mwanafunzi wa kwanza, ukija hapa kwenye print preview itaprint ripoti moja. Au ukitaka kuiprint hii hapa, ukisha nani, kama umeunganisha na printer moja kwa moja itaprint namna hii hiyo ripoti ambayo wewe unaitaka hii moja itaprint. Sasa swali, je, ninapotaka kuprint ripoti za wanafunzi wengi nitafanyaje? Na hapo ukishuka chini ipo ripoti moja tu, ipo moja tu. Sasa zile zingine tunazipata wapi? Utabonyeza hapa kwenye save as PDF. Kwa tukibonyeza hapa itaanza kusave as PDF, itasave zile ripoti, itapeleka kwenye ile folder ambayo tumelifungua kule kwenye users. Itakuwa inatengeneza kwa namna hiyo mpaka wote watakapokamilika. Ita save hapo. Sasa ripoti zetu zinaendelea kuchukuliwa kupelekwa, na baada ya hapo itasema the report PDF conversion is complete. Utasema okay. Ukishasema okay, tutakuta sasa kwenye ile folder ambayo tumefungua. Mfumo huu unauzwa 20,000 tu na kupata popote Tanzania. Local disk C utaingia hapo. Gharama yake ni 20,000 tu. Utakuja users, public, utakuta PRF hii hapa. Adverani serial number pamoja na jina la mwanafunzi. Unaweza ukaprint report ya mwanafunzi mmoja, lakini sasa sisi tuna wanafunzi wengi, tunataka tu print kwa wakati mmoja as a single document. Cha kufanya utaingia kwenye Google, uta download PDF Merger, zipo za aina nyingi. Kwa mfano mimi ya kwangu hii hapa ambayo na Cube PDF page, nitaifungua. Nataka nizimerge iwe document moja, itafunguka namna hii. Nitakuja hapa nitaadi, itaniambia nitafute sasa ziko wapi hizo, ziko kwenye local disk C, users, public, PRF. Ukibonyeza moja afu ka control A hapa uta open.
Zitakuja namna hii. Sasa nataka kuzimerge hapa, utazimerge, una merge. Itakwambia uandike, nataka kuandika vipi? Labda mimi naweza nikasema ni form 3 report November, comma, November 2023. Unataka kuisave wapi? Labda hapa desktop utaisave, utasave hapa, nitaikuta hii hapa. Nikifungua nitakuta ripoti zote ziko hapa, zote hizi zote mpaka chini, wanafunzi wote. Kwa hiyo nikisema control P nitaweza kuprint, una command tu kwenye printer kadri wewe unavyoweza, itaziprint zote, itaprint zote kwa wakati mmoja. Utafanya tu setting za kwenye printer. Hii ni namna ya kupata ripoti kwa namna rahisi, hata kama wanafunzi wapo na wengi kiasi gani. Hii ni mfumo wa kuchakata matokeo wa.